Kwa hiyo kitu cha mwanzo ambacho ni muhimu sana ni dawa ambayo ni mtu anaondosha sumu mwilini mwake. Kwa kweli hili tukio la kuondosha sumu wallahi ni tukio muhimu sana. Sisemi mengi, lakini kwa kweli sasa hivi tunakula kila kitu, tunameza kila kitu. Kwa hiyo pia kwa mtu kuiweka vizuri afya yake ni muhimu akatumia sana dawa za asili. A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala ala 'abdihi ahsani kutubi nidama wa afsahiha kalama wa abyaniha halalan wa harama muhkamil bayana ظاهر البرهان مخذوف من الزيادة والنقصان فيه وعد ووعيد وتخويف وتهديد لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. ولقد جلست أمامكم ولست بخيركم ولكن أنا هنا كي أذاكر نفسي وأنفسكم وأفيدكم بما أفادني الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وإذا مرضت فهو يشفين. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تداعوا يا عباد الله فإن الله لم يزل داء إلا فيه شفاء، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أيها المشاهدون الكرام، السيدون والسيدات، أحييكم بالتحية المباركة وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Enyi wapenzi watazamaji, ladies and gentlemen, peace be upon you. Mabibi na mabwana, amani yake Allah iwe juu yenu. Kwa hakika leo hatuna maneno mengi, lakini kuna kitu ambacho ni cha kurudiwa tena, lakini kuelezwa katika hali nyingine. Ndugu zangu wa Kiislamu, sisi ni wajibu tumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuumbia mimea katika nchi, na kila ardhi ina kheri zake. Kuna baadhi ya ardhi Mwenyezi Mungu kazibarikia zina mafuta, kuna baadhi ya ardhi zina miti kadha na kheri nyingi sana, neema nyingi. Utakuta maisha mengi ya watu yanatokana na ardhi, mpaka nguo anazovaa zinatokamana na ardhi, vyakula anavyokula, hata majumba, mawe, matofali, mpaka nguo za kuvaa. Lakini pia hata matibabu asilimia kubwa sana yanatokamana na ardhi, yanatokamana na mimea. Hii miti kuwepo ni ishara kubwa ambayo inatutosha sisi Kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kila nchi ina miti yake, lakini wazee wetu waliopita wameichambua baadhi ya miti, wakajua miti ya kizungu itakuwa na hili, miti ya Kiswahili itakuwa na hili, miti ya Kichina itakuwa na hili, na miti ya Kihindi, na miti ya Kiarabu, na miti ya basi alimradi. Sasa ni vizuri watu pia kutumia hizi tiba za asili pia nazo, watu wasizisahau kabisa, maanake wakaona ni mambo ya kileo tu. Hata hizo dawa za kizungu utakuta asilia yake pia inatokamana na miti. Miti ni tiba, shida ni kujua, je, mti huu unasaidia nini? Na mara nyingine tunakula baadhi ya vyakula vingi hatujui, lakini ni dawa ya mambo mengi sana. Leo mbele yenu ninazo dawa ni maarufu na zinakwenda pamoja. Dawa ya kwanza inaitwa Hububia na dawa ya pili inaitwa Asimani. Dawa hizi zimechorwa watu wanene na mfupi, inaashiria kwamba hii dawa ni ya kupunguza je unene. Basi naomba nizieleweshe vizuri hizi dawa. Hii dawa ya mwanzo ambayo inaitwa Hububia, hii dawa tukiifungua hivi ina sildi, lakini ndani yake dawa hii ina hubub, ina punje, ina tembe, ina vidonge hivi, lakini ni vidonge vya asili vya miti. Zinapata mbegu 2, 4, 6, 8, 10. Hii ni dawa imepekiwa ikaekewa hizi tembe ndani yake, halafu ikawa kama hivi. Hii ni dawa inaitwa Hububia. Hii Hububia ni dawa inatibu nini? Hii Hububia, kabla sijaeleza inatibu kitu gani, kwanza niiweke pembeni, halafu nitaje vichanganyio vyake. Hububia kwanza ni dawa ina mchanganyiko wa shubir dukhan. Kuna dawa inaitwa shubiri dukhan, lakini pia kuna dawa inaitwa shubiri ya kawaida. Na hii shubiri imeshawahi kuzungumziwa mara nyingi sana na Sayyidina Rasulullah. Imezungumziwa hii, imezungumziwa pamoja na sufa. Akasema hakuna dawa kama vyeusi viwili, akikusudia hapo hii shubiri pamoja na hii sufa. Hivi ni vyeusi viwili na nitakueleza faida zake. Mara nyingi tunamsoma Mtume na dawa zingine pia ni formula zetu wenyewe. Kwa hiyo kuna sufa, kuna shubiri dukhan na kuna shubiri ya kawaida. Hivi ni vitu viwili tofauti, na leo mniazime sana masikio, tutapata faida. Halafu kuna sufa nyeupe na kuna sufa ya kawaida, lakini kuna majani yanaitwa sanamaki. Nitaita tu kwa majina haya ya Kiarabu, haina neno, japo yana majina pia ya Kizungu na majina ya Kiswahili tuliozoea, lakini tuite yale mwenyewe mtaalamu Mtume pia aliita. Kuna sanamaki, lakini kuna watu, lakini kuna vitu vinaitwa habat mulk. Nikitaja vitu kama hivi habat mulk, msiogope, kwa sababu watu wengi wanaitumia katika matumizi sio sahihi, ndio maana kwao inakuwa ina shida ya hali ya juu sana. Hivi vitu hivi ni tiba ya hali ya juu sana. Mchanganyiko wa hizi dawa takriban 7 hizi ndo zimesababisha, na asali ndani yake samani, na asali ndani yake inawekwa katika dawa yetu hii. Hii asali peke yake ni mchanganyiko wa miti zaidi ya milioni 1 duniani. Kwa hiyo asali ina uwezo wa kutibia zaidi ya maradhi 1000 duniani kote. Lakini pia ndani yake ikawekwa na sanamaki.
Sanamaki miongoni mwa sifa zake kubwa ni dawa ambayo inaupa nguvu mfuko wa chakula. Mfuko wa chakula ule unapewa nguvu sana na dawa hii ya sanamaki. Lakini sanamaki ni dawa ambayo maajabu yake peke yake ni dawa ambayo inaondosha cholesterol, inaondosha mafuta mabaya tumboni. Mtu ambaye ana mafuta machafu na ana sumu chafu, basi huwa mara nyingi anatumia sanamaki. Ukiangalia watu pia ni vitu ambavyo vinaongeza vitu kama watu ni vitu ambavyo vinaongeza hata maziwa kwa upande wa kina mama. Lakini vitu kama hivi, vitu kama haba sauda ni dawa ambazo Mtume mwenyewe mpaka akasema alaikum bihaba sauda fa innaha fihi shifa likulli da. Jilazimisheni sana kuitumia hii haba sauda. Haba sauda inatibu maradhi 70 kwa wataalamu walivyoandika, lakini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema likulli da'in, yani inatibia kila ugonjwa. Kasoro almaut, umauti peke yake. Na mpaka wanawachuoni wakasema ya riti umauti ungekuwa una dawa, basi dawa yake ilikuwa ni haba sauda. Hivi ni vitu ambavyo ni muhimu sana kutumia. Waislamu, mchanganyiko huu, hii dawa nimeileta mbeleni kwa sababu imeleta ushuhuda mkubwa sana. Hii dawa imetibia maradhi ambayo niliyakasimia ndani yake, kwa sababu baadhi ya dawa zake hapo kila dawa nikianza kuifafanua darsa hii itakuwa ndefu, lakini ridhika na maelezo mafupi, maanake katika hizo sufa hizo, hasa mambo ya minyoo, hata mtu awe na minyoo ya kiasi gani, kuna watu wanakonda sababu ya minyoo, mara nyingine inatoka hovyo mpaka puani, na mnyoo ukimtoka mtu puani inaweza pia ikawa ni hatari dhidi ya afya yake. Hii dawa baada ya kuipata hii dawa, miongoni mwa maradhi ambayo inayatibu kwa kiasi kikubwa kabisa, A ni dawa peke yake ambayo hutoa sumu mwilini, na hii ni kwa sababu ya shubiri pamoja na sanamaki pamoja na sufa, inatoa sumu mwilini. Unajua, mara nyingi kutokamana na vyakula tunavyokula, carbon dioxide maviwandani, hewa chafu tunazozivuta, inafikia stage mwili unakuwa una uchafu mwingi, una sumu, na alama yake hata mtu kuwa na jasho mbaya za kila aina, au kutokuwa na harufu mbaya mdomoni, au mtu mpaka macho kukosa nuru na kushindwa kuona mbali. Na mwili ukijaa sumu, hata appetite ya chakula mtu kumuisha kabisa, lakini pia na kukosa usingizi au kulala hovyo, kila time ni kulala tu. Lakini kubwa zaidi, mtu akiwa ana sumu mwilini, zimemjaa zile sumu mwilini, basi hata akiambiwa dawa hii ni nzuri imewasaidia watu, dawa yoyote ile ni nzuri imewasaidia watu, yeye akitumia haimsaidii, kwa sababu mwili umekuwa chronic sasa, umeoverdose, sumu zimejaa mwilini kwa wingi zile dawa. Kwa hiyo kutokamana na kitendo hicho, sasa unamkuta huyu mtu hawezi kuwa sawa sawa kabisa. Sasa basi, ndugu yangu mtizamaji, katika hali na sampuli ya aina hii, unamkuta mtu ana matatizo tu ya madonda ya tumbo, anapewa dawa za ulcers chronic ambazo zimesifiwa sana, hapoi. Unamkuta mtu ana malaria ya miaka inakwenda inarudi, lakini walillahi alhamdu, yeye hapati nafuu. Ana matatizo ya figo, kumbe zile dawa zina punch kwa sababu mwili wake una sumu. Mwili una sumu, tena sumu nyingi, na sumu zikikithiri ndo mtu mara husikia ganzi nyingi miguuni imemshika. Sumu zikikithiri mikononi, mtu anasikia vinauma vidole, ganzi kweli kweli, na zikiathiri mara mtu hupata maradhi baridi, kiharusi na kadhalika. Kwa hiyo ni vizuri mtu kuifuatilia afya. Kipindi cha nyuma tulieleza miongoni mwa njia za kutoa sumu mwilini, tukaona laimunatun, hata nini limao. Limao ni kitu ambacho kinatoa sumu. Mtu kama ataweza Kila asubuhi akiwa kabla hajala chochote akapata malimao manne yenye afya, akayakamua kwenye ujazo wa glass, halafu kuondosha ukali akatia na kijiko kimoja au vijiko viwili vya asali, akanywa takriban siku 4 ama wiki. Utamkuta mtu huyu hata kama ana vitu kama matango tango usoni, kama mapunye, kwa sababu zile sumu mara nyingi zikikithiri, unamwona mtu uso wake unaharibika, anatengeneza weusi ambao hauna haja. Basi ataona ghafla yale yote yataondoka kwa ghafla, atakuwa mweupe na meno yake yataongezeka weupe automatically, hata kikwapa kitaondoka katika hali ya kunuka, atakuwa mwepesi sana mwili wake. Japo akikithirisha, kama damu yake si nyingi, atahisi kizunguzungu, so damu itakamuka kidogo, lakini huyu atakuwa ameanzisha moja. Ni sawa na speed meter ya gari, ukitrip inaanza zero tena, ukizifuta zile namba, basi ni sawa huyu mtu anafuta kila uchafu mwilini. Kama alishawahi kutumia dawa mbaya, dawa hiyo ambayo alipewa kimakosa ikatengeneza sumu mwilini, basi anaiflash kwa kutenda kitendo hicho. Lakini malimao si njia salama sana, kwa sababu kuna wengine hawawezi malimao kwa sababu ya ulcers. Mtu mwenye madonda ya tumbo hatumshauri kutumia malimao, kwa sababu ataviongezea spidi, vitakwenda extra mile kuliko mwanzo. Kwa hiyo ni njia ambayo si salama sana, lakini kwa yule ambaye hana tatizo ni njia nzuri na ni njia shortcut ya kuondosha sumu. Sasa yule mtu ambaye ana sumu mwilini, maradhi mengi yamemwandama, hawezi kutumia njia hiyo, basi ndo anatakiwa atumie vidonge. Hivi vidonge, jambo la mwanzo muhimu sana, ni dawa ambayo inaondosha sumu mwilini. Hii ni dawa ambayo hata mtu akihitaji dawa zetu hizi za kiasili hapa kwetu, inshallah kheri, anunue dawa yoyote, basi tunamshauri atumie na dawa hii. Dawa ya nguvu za kiume mashallah tunayo na watu wengi inawasaidia sana, lakini si wote. Utamkuta katika watu 10 watu wawili haijawafaa. Unakuta mara nyingine ni sumu tu, miili yao haiathiriki na dawa. Mtu katumia mpaka dawa za hospitalini zimefeli. Haya, huyu dawa ya asili itamsaidia vipi mpaka flash ile hali? Kwa hiyo anahitaji dawa za nguvu za kiume, ni muhimu akatumia hububia. Yule mtu ambaye anahitaji dawa ya moyo ni muhimu akatumia hububia. Alokuwa anatumia UTI atumie dawa ya hububia. Anayetumia dawa ya sukari atumie dawa ya hububia, kwa sababu hii ni dawa salama ya kuondosha sumu kwa haraka sana katika mwili wa mtu. Kwa hiyo kitu cha mwanzo ambacho ni muhimu sana ni dawa ambayo ni mtu anaondosha sumu mwilini mwake. Kwa kweli hili tukio la kuondosha sumu wallahi ni tukio muhimu sana. Sisemi mengi, lakini kwa kweli sasa hivi tunakula kila kitu, tunameza kila kitu. Kwa hiyo pia kwa mtu kuiweka vizuri afya yake ni muhimu akatumia sana dawa za asili. Unajua uzuri wa dawa za asili, inshallah kheri, hata kama haikukusaidia, hata kama haikukuponya, lakini haiachi athari mwilini, inaondoka. Inaondoka kwa sababu yote ni mfumo wa vyakula. Kwa hiyo kitu cha mwanzo huondosha sumu mwilini, lakini kitu cha pili ni kitu muhimu pia, humsaidia mwenye tatizo la kupata choo. Yaani mtu akila chakula ni lazima kiende sehemu kuu tatu. Kiende sehemu ya reserve, kihifadhike vitamins zote, proteins zote, wanga zote, kuna sehemu zitakiwa zihifadhike katika mwili kwa mfumo wa mafuta, kiwango maalum kiende. Sehemu ya pili, chakula yatakikana sana pia vile vile kitie energy mwilini, sehemu ya nguvu kiende. Kikishatumika sehemu ya tatu, kitoke nje. Yaani mtu lazima apate choo. Na watu wengi wanapata matatizo makubwa kama hawapati choo. Yule mtu ambaye hapati choo kwa hakika anapata matatizo makubwa sana. Miongoni mwa matatizo ambayo anayapata kama ni mwanaume, hawezi kupata choo kama cha mbuzi afu akawa ni yuko sahihi katika kuduel tendo la ndoa. Mara nyingi Ukimsikia mtu akikwambia bwana mimi sina nguvu za kiume, muulize choo unapata? Utasikia choo changu bwana kama kina makamasi, malenda lenda, choo kibaya sana hiki. Au mara nyingine bwana choo changu kigumu, na kupata choo kigumu ni hatari pia vile vile. Maji unakunywa, nakunywa vizuri maji. Matunda malaini unakula pia nakula vile vile. Na unafanya mazoezi ndio, basi utamkuta huyo tayari ashapata na bawasiri. Sababu anapasuka sehemu hiyo, anatumia nguvu nyingi. Kuna mtu akijihisi ni wakati wa kujisaidia anasikitika. Hili ni tatizo kubwa. Lakini pia mara nyingine naambia choo chake kama cha mbuzi. Mtu hapati choo kwa hali ya usawa. Basi mtu akiwa hapati choo, mara nyingi huyu tumbo lazima litamuuma. Tumbo lazima litamuuma, litamsumbua, na tumbo litamnguruma, na muda wote atakuwa ana gesi, litakuwa linamwaibisha. Mara nyingine akiwa mbele za watu anasikia tumbo linanguruma sana, hawezi kuenjoy. Na tumbo likiwa na mingurumo namna kama hiyo haliko salama, basi pia hata ulaji unakuwa si mzuri, mtu hana raha ya chakula. Kila siku anajiwekea miko, mimi maharage si sili. Maharage nayo yana vitamini zake pia vile vile, yana protini zake vile vile, yana mambo yake vile vile. Itakiwa usiwe na miko katika vyakula, mwisho kabisa utakuwa unakula nini wewe? Kwa hiyo pia vile vile yule mtu ambaye ana tatizo la choo, hapati choo, basi biidhnillahi alkarim anapata hii dawa. Hii dawa ina matukio mawili. Wengi wanajua dawa kama hizi pengine atakuwa anaendesha sana, mtu kuharisha sana. Hapana, si sawa. Inaweza ikammaliza nguvu akaishiwa na maji, isipokuwa huwa anapata choo kwa wingi sana, yaani kile choo chake kinakuwa kingi kweli kweli. Na kama atatokea kuendesha, si vizuri kutizama hali zake anazoziona, lakini angeziona atapata choo ambacho kitakuwa kina harufu kali mno, lakini kitakuwa cheusi, kitakuwa kichafu mno. Hata yeye mwenyewe ataridhika kweli ametoa uchafu tumboni. Watu tunatembea na madudu tumboni na makamba kamba ya ajabu, uchafu umekithiri. Na alhamdulillah, mtu akikojoa basi ule mkojo huwa unatoka na bakteria mbalimbali na viini na maradhi mbalimbali. Lakini pia vivyo hivyo mtu akijisaidia choo, mara nyingi choo si salama, ni uchafu. Ule ni uchafu na maradhi na maminyoo. Kwa hiyo mtu akitumia hii dawa, alhamdulillah, asishangae akaona minyoo imemtoka, asishangae kabisa. So minyoo inaleta mpaka mtu hali ya kichefuchefu kidogo tu, akila kidogo atapika, kichefuchefu kimemzidi, mtu anasafura, minyoo imezidi mwilini. Kwa hiyo kinaondoka na maradhi mengi katika nafsi yake, kinaondoka na maradhi hali ya juu hiki choo chake. Kwa hiyo pia vile vile kama ataendesha ni kheri, ni bora. Kwa hiyo anashauriwa ili dawa ifanye kazi vizuri. Akinywa hii dawa basi ni vizuri anywe na lita nyingi za maji, anywe na lita nyingi za maji ili ipate kufresh na kuondosha uchafu huo. Dawa maajabu yake, mtu kama hana poison yoyote mwilini, yuko safi, utamkuta akinywa haionyeshi action yoyote. Lakini akiwa na hayo matatizo hayo, utakuta lazima itaonesha action yake. Lakini pia ni dawa ambayo inamuongezea mtu hamu ya chakula, kwa sababu ndani yake kuna mmea huu wa sanamaki ambao unatia nguvu mfuko wa chakula. Kwa hiyo pia mtu, kuna baadhi ya watu wakisikia harufu ya chakula tu basi, kuna watu kwa wiki anakula mara tatu, na hii ni hatari kwa sababu kila siku hali, kumbe utumbo unajisokota tu wa chakula, mwisho unakatika, anapoteza uhai, mwisho analazwa, anajazwa maji, huyu mtu vipi, mwisho anaondoka, kumbe anatengeneza madonda ya tumbo. Sasa atafanya nini? Hawezi kula. Atafanya nini? Hawezi kula huyu mtu. Sasa kama hawezi kula, basi lazima kidogo itamletea shida. Ni lazima mtu awe na appetite, awe na hamu ya chakula. Mtu atamani kula samaki kidogo, mtu atamani kunywa juisi kidogo, mtu atamani kula ndizi kidogo, mtu atamani kula papai kidogo, mtu atamani kupata kinywaji kidogo. Hayo ndo maisha. Kula ni uhai. Sasa mtu hana hamu ya chakula, na mara nyingine hawa watu wasiokuwa na hamu ya chakula wakajiona kama ni sawa tu, wallahi si sawa. Na wanajiona kana kwamba hawaumwi, au wanajiona pengine mi si mroho. La, Una madhara makubwa kama we huli. Huoni mwili wako unavyoondoka taratibu, wala si kuridhika huko. Kiafya lazima mara nyingine njaa ikukamate mpaka useme jamani, mtaniua mimi, njaa inaniuma sana. Lakini we hujui kitu njaa, ndugu yangu Muislamu. Wewe mwenye pesa zake anakula, tena anakula kweli kweli. Anaenda kumbi hii kumbi hii, watafuta vyakula tu. Kwa hiyo kula ni afya. Kwa hiyo pia inamsaidia yule ambaye amepoteza appetite ya chakula. Ni dawa nzuri kweli kweli, na bado naielezea kwa sababu kuna baadhi ya majambo nimeyashuhudia, ndio maana nataka kufanya maelezo yake. Sambamba na hivyo, ni dawa pia vile vile miujiza yake mingine, mtu ambaye ana sihir, mtu ambaye manake kuna baadhi ya matumbo, mtu kafura tumbo afu ndani yake kunacheza kitu tumboni bila ya ujauzito, basi au kuna kitu kile kinakaaga hapa, mtu kama kuna kitu akimeze lakini hakishuki, mara nyingine anaingizwa kamera kuchunguzwa hapa kuna nini, hakuna tatizo lolote lile. Basi pia vivyo hivyo dawa hii inamsaidia yule mtu ambaye ana sihiri, ana uchawi mwilini, yani akiitumia hii dawa ile sihiri inaondoka. Kwa hiyo wallahi biidhnillahi, mashallah, wale ambao wana matumbo makubwa, chanzo cha uchawi, kuna watu wakifanyiwa ruqya unakuta yale matumbo yananywea kabisa. Basi pia akitumia hii dawa ni sawa na kama mtu aliofanyiwa ruqya. Basi pia akitumia hii dawa hii unakuta lile tumbo lake pia linanywea kabisa. Lakini pia hata mtu ambaye amepata maradhi baridi, mtu ambaye amepata shalal, maradhi baridi ya kiharusi, basi pia inamsaidia kutokana na dawa ambazo ziko hapa, inamsaidia kuungaunga mishipa yake. Basi pia ni muhimu naye kuitumia hii dawa. Pointi muhimu ya dawa hii, inapunguza unene na kitambi, na hapa ndo nilipokuwa nikija hapa. Dawa hii kwa kweli, kwa sababu ina uwezo wa kuondosha zaidi ya kilo 5 kadri mtu anavyoitumia, inapunguza sana, inapunguza sana. Kwa kweli dawa hii nimeletewa miujiza mingi. Ashaniletea mtu ushahidi zaidi ya mara moja. Matatizo ya kishetani ya kiibilisi yameisha yote kwa matumizi ya hii dawa hiyo moja. Lakini mbili, watu ambao wana maradhi hayaeleweki, hayajulikani ni ya hospitali au ni ya kijini, wamekithirisha kuitumia hii dawa hii, wamepoa. Lakini watu ambao wamekuwa na miili minene, watu wakiniulizaga wananiulizaga hii dawa ni hakika? Mimi nasema ni hakika, kwa sababu wallahi alikuja dada mmoja hapa. Huyu dada ni mdogo kwangu kiumri, lakini ni mtu mzima. Basi alikuwa ni mnene kweli kweli. Alivyokuja mimi kwa kweli sikumjua, nilimshangaa kabisa, kwa sababu mimi namjua ni mnene. Nikamuuliza, we ni nani? Mimi ni fulani, umenisahau? Nikamwambia haya, kwani wewe vipi? Akasema nimetumia ile dawa. Yeye alikuwa akitumia zote mbili, na hii nitaielezea. Nimeitumia hii dawa basi mpaka leo nimekuwa hivi. Amepungua kweli kweli na kawa mzuri, anapendeza kweli kweli. Ndugu yangu Muislamu, ni katika mamia ya wengi wanaoitolea ushahidi. Hata pia alikuja mtu mmoja juzi, watu wakaambia Mchina anakuja, lakini ni Mfilipino, anazungumza vizuri Kiarabu lakini Kiingereza ndo sana. Alikuja, alipokuja aliniomba mambo mawili. Aliomba formula ya hii dawa namna inavyotengenezwa na baadhi ya nusus ya hadithi ambazo zimetaja baadhi ya hii mimea. Nikamuuliza kwa nini, akasema ameipenda, ameitumia. Kwa hiyo alikuwa anataka awatumie ndugu zake Philippines, alafu waone wakiconfirm awe anazichukua kwa wingi anawapelekea, au otherwise awe anatengeneza mwenyewe. Mimi nikamwambia elimu ni amana, ni ujuzi na haufichwi. Nikamwambia daftari yangu hii hapa ya madawa, piga picha na hata jinsi ya uchanganyaji ndo huo. Ukiweza ahlan wa sahlan wa marhaba, langu ni dua. Hukuweza njoo uendelee kuniunganisha, ni kuuzie au nikutumie huku, nipe contract nitatuma mimi mwenyewe moja kwa moja. Yote yanawezekana. Na watu wengi wameitumia hii dawa. Sasa hii dawa inapunguza matumbo, inapunguza uzito. Hasa masala ya uzito ni masala ambayo ni muhimu kweli kweli, kwa sababu uzito ukiwa mkubwa Pia unachangia watu kupata stroke, kupata saktatu dimaghia, kupata maradhi baridi, na uzito mkubwa sio mzuri. Na mwili ukizidi kuwa mkubwa, mwili ukitembea hapa na hapa una hema. Mara nyingine hufurahia hata kuwa na mwenza wako, kwa sababu mtu anakuwa mara nyingine na tumbo kubwa, hata kujisafisha vizuri anashindwa, kujifikia baadhi ya sehemu anashindwa. Hii nayo ni hatari ndugu yangu Muislamu. Sambamba na hilo, kwa hiyo hii dawa hii, mtu mmoja alikuja akanicheka kidogo, akanambia, Sheikh Othmani, mashallah hii dawa nzuri inatusaidia, tumepunguza kidogo vitambi, mbona wewe hujapunguza, una kidogo tumbo? Nikamwambia, je, utajuaje kama hili nalipenda? Ukweli mimi sikutumia kwa sababu tumbo langu mimi si kubwa, si kubwa kabisa. Ni hizi video tu, lakini tumbo langu ni la wastani. Na mimi nikitaka kutuliza hili tumbo, nafikiri sina haja hata ya kuitumia hii dawa. Naweza nikafanya diet zangu tu basi imenitosha. Sasa ukipunguza punguza pia vyakula hivi vinavyotokamana na wanga, unakuta pia mwili unanywea sana, unanywea. Na nayo kitabu kwa ajili ya mfumo wa vyakula, mtu akitumia hiki hiki basi unamkuta anakaa vizuri kabisa kabisa kabisa. Ndugu zangu wapenzi, kwa hiyo kutokamana na kitendo hicho, uzito pamoja na unene. Lakini hii nayo ni dawa ambayo hupunguza uzito, hupunguza kitambi, hupunguza manyama mbavuni na mikononi. Yale manyama ya mbavuni na mikononi, hii inasaidia sana. Pia hutoa gesi na kusaidia pia kupata choo. Hii ni dawa ya poda, hii ni dawa ya vidonge. Matumizi yake, matumizi dawa hii itakiwa mtu atumie kijiko kidogo cha chakula kutwa mara tatu, kwenye uji, kwenye supu, kwenye maji moto, kwenye chai anatumia hii. Lakini ama hii hapa, hii dawa hii hapa, siku hizi tumeiongezea ukali, kwa hiyo matumizi yake yamebadilika. Mtu anakunywa hii tembe moja tu, anakunywa hii tembe moja, akinywa hiki kimoja hanywi tena mpaka siku tatu zipite. Kwa hiyo akinywa leo, kesho anakaa, kesho kutwa anakaa, mtondogoa anakunywa tena mpaka vinaisha hivi vidonge. Kwa hiyo ni dozi ya mwezi mzima hii. Kwa hiyo mtu inapendeza anatumia hichi kimoja, afu anaendelea na dawa yake, anaendelea asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana, jioni. Inshallah atarudi vizuri sana, ataangalia mwili ulivyo. Na mara nyingi watu wanauliza, sasa nikishatumia, nikishakonda au nikipunguza uzito au mwili, baadaye nitaendelea kutumia tena ili hali isirudi? Unajua mara nyingi unene wa siku hizi ndugu yangu Muislamu, mara nyingi sio unene wa afya. Unene wa siku hizi mara nyingi ni unene wa sumu. Mwanamke hata anenepe vipi, wanawake sisi tumewaona zamani, mwanamke ananenepa, anakuwa mweupe, anakuwa na shepu inapendeza. Sasa hivi sasa mwanamke ananenepa lakini ananenepa tumbo. Haya mmeona wapi? Kwa sababu mwanamke hana mafuta tumboni ya kutosha. Mwenye mafuta mengi tumboni ni mwanaume pamoja na shingo. Lakini leo mwanamke tumbo linakuwa kubwa. Haya niambie, baba kitambi, mama kitambi, inakuwaje? Unakuta tumbo linakuwa kubwa, ana matumbo matatu makubwa mpaka yanatisha, na pengine hata hajazaa huyo. Lakini jambo la pili, uso kama umeungua na mandevu yanamuota mwanamke. Ukitizama huko sasa nyama zipolegea, utakuta binti wa miaka 30, 35, mzee amesingiziwa. Hizi mara nyingi ni afya mbaya. Ni afya mbaya hizi, si afya njema, si afya njema. Na wanaume hali kadhalika vivyo hivyo. Sasa hii dawa inavyokuja kufanya kazi, inatolesha sumu mwilini, sumu mwilini. Kwa hiyo lazima urudi katika hali yako. Ukisharudi katika hali yako, mwili ukawa mwepesi, mwili ukawa mzuri, baadaye bila pengine hata kufuata masharti ya vyakula, hata kama utaendelea kula zile sumu zako, itachukua muda tena ile hali kurudi ya mwili kufunguka, itachukua muda mrefu, itachukua muda mrefu. Lakini kwa kweli watu watumie sana, wajitahidi. Leo inshallah khairi, nimeona ni kuwekeni dawa hizi za suna hizi, lakini nakuombeni pia ambao hizi dawa mmezipenda, mmeconfirm, msisahau Kumtakia rehma na kumsalia Bwana Mtume, rehma na amani ziwe juu yake, kwa sababu yeye ndo chachu na sosi na chanzo cha mimi na wewe kuanza kuitizama hii mizizi. Kwa hiyo usisahau mbachao kwa msala upitao. Tusimsahau Mtume, ndo ametufungulia hii darsa hii. Tunamshukuru sana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Wallahi Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliona mbali kutuletea dini pamoja na tiba. Mimi kwa hili namshukuru sana Mtume na ninazidi kumkubali kila kukicha, kwa sababu vitu hivi ninavyovifanya vya kweli na viunda, wala situmii nguvu kubwa na vinafaa watu. Napata mara nyingine kontakta ya mahospitali makubwa makubwa tu ndani na nje ya nchi, na ninapewa majina pengine sio majina stahiki. Watu kutoka Uganda, watu kutoka Kenya, watu kutoka Uingereza, watu kutoka Marekani, watu kutoka Saudia, kunipa cheo cha kuita dokta mtaalamu. Na mtu huja kunaambia mimi bwana ni daktari nchi fulani miaka kadhaa, ni daktari amefanya upasuaji, ni daktari wa watoto, ni daktari wa uzazi, ni daktari amespecialize na mambo makubwa makubwa, lakini bado anakuja hapa nami anahitaji nimpe baadhi ya formula, anasoma baadhi ya mambo kwangu, lakini ananipa heshima kubwa, bado anahitaji kutumia zile dawa zangu na anapata tofauti ya hali ya juu, mpaka mtu anakana uganga wake aliokuwa nao. Hii ni heshima kubwa ambayo wallahi Mtume Muhammad mi binafsi amenitengezea. Sina cha kumlipa zaidi ya kumtakia rehma. Na ndio maana nikasema siku zote hizi dawa nitakapozitaja popote pale lazima nitazielezea Kiislamu. Naona kwenye baadhi ya comment ikiwa na wakati wa kuperuzi utamkuta mtu anasema, labda pengine ni mtu wa imani nyingine, ustadhi, hayo maneno mengi, elezea tu dawa hii inatibu kadha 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 kadha, yaishe. Asiwezi kuja shortcut kwa sababu hizi dawa yuko alonifundisha. Kwa nini nimsahau? Mara nyingi mtu humfadhilisha mwalimu wake, shekhe wake, ndo adabu, ndo tarbia ilmia, ndo malezi ya kiilmu. Sasa fadhila hii ni fadhila ya Mtume Muhammad. Kwa hiyo sitokubali kabisa eti moja kwa moja tu ufaidike na hii dawa bila hata dawa hii simpromo Mtume, dawa hii sikutambulishe heshima ya Mtume. Pengine na wewe ukawa na hamu ya kumfuatilia Mtume, na unayo fursa. Unayo fursa. Siku hizi kuna mambo ya intaneti, kuna Google, kuna website, kuna maintaneti makubwa kiasi ambacho translation ya kitabu chochote cha Kiarabu, ndugu yangu Muislamu, unaweza ukafunua, na hata sio kwa Muislamu ukaziona hekima za Mtume Muhammad. Na hivi sasa ukitupia tu YouTube, Google, ukaulizia mmea wa Black Seed Habas Sauda, utaletewa majina yote. Kispanish itaongelewa hivi, Chinese lugha yake ni hivi, English itakuwa hivi, Kiarabu itakuwa hivi, hata Swahili language utapata. Lugha ya Kiswahili sasa hivi inazidi kupasua mipakani, inazidi kwenda mbali. Watu wengi wanajifundisha lugha ya Kiswahili. Sasa pia utasoma Mtume kaona nini, kasema nini, fuatilia vizuri. Na hizi ni tiba zina uhakika kwa asilimia 100.100.100, kwa sababu hizi si yake Mtume, ni maagizo. Allah asema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, hazungumzi kwa utashi wa nafsi yake, ni maelekezo kutoka kwa Rabbu Samaa, kutoka mbinguni. Kwa hiyo haya mimi naweza kusema hii tiba amenena mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kinywa cha Mtume Muhammad. Sisi ni wanadamu, lazima pia twende na nguvu za kimungu ndo tutaongokewa. Kwa hiyo mimi nasema jamani, hata wale wenzangu na mie Waislamu wenzangu walichukulia tu kawaida kawaida tu haya masala haya ya matibabu, basi wayachukulie kwa userious mkubwa kwamba ndani yake kuna saada, kuna dunia yao ndani yake, kuna kheri ndani yake. Wallahi alazim, Mwenyezi Mungu atafungua mambo mengi. Ukiwachilia mbali na hivyo, watu wanaofuatilia masala haya ya tiba hizi za sharia ni watu wachache sana, wamehama sekta ya tiba. Sasa wachache ambao tumezinduka na washaurini, watengenezeni watu tiba hizi za asili. Mkiwatengenezea hizi tiba kama tulivyoelekezwa kwa ujuzi, kwa utaalamu vizuri kabisa, hata watazihitaji tu. Hakuna mtu ambaye anakataa kitu kizuri, wenyewe watazifuatilia Na wewe utapata riziki pia. Ile nafasi ya kusema maisha magumu yataachaje magumu na wakati wewe umekaa tu? Sisi ndo tumesoma hiyo Qur'ani tu, Na nchi yetu bado haijawa nchi total kwamba ni serikali ya Kiislamu sasa. Kwa hiyo Waislamu ndo kama yale mambo ya Kiislamu tumefunguliwa Baitul Mali, kila mmoja amewekewa hakiba benki. Uislamu umemfungulia kila mmoja, umemwozesha mke kama utawala wa Umar ibn al-Khattab au Abdul Aziz. Zama za Mtume watu wanawezeshwa, kuliko kuna Baitul Mali, muslimini mwenye shida anawezeshwa. Lakini hivi sasa bado hatujafikia huko, hatujajiweza. Nchi yetu ni nchi ya dini nyingi na kila dini ina uhuru wake, Na kila dini ina uhuru wake. Sasa ule Uislamu ambao tunaenda nao tukubaliane nao, tujitengenezee mazingira, tutengeneze, tuchukue hiyo haba soda, changanya changanya, sijui kitunguu swaumu, ni vitu vinapatikana humu humu kwa gharama ndogo. Angalau usikae hivi hivi Muislamu. Kwanza watu, hata hii mimea pia ikizidi kutajwa, watu watakuwa na shamra shamra kufuatilia tiba pia za Kiislamu. Uislamu unatangazwa kwa njia nyingi, sio kwa maneno peke yake. Hata mtu angalau wa kuhoji, bwana, hii dawa ni nzuri kweli kweli, hii dawa umelijuaje? Mbia nimejua katika hadithi ya Mtume Muhammad. Watu wataanza kumkubali zaidi mtume huyu, kama si mtume wa Allah, ya mambo kama haya aliyajuaje? Kwa hiyo tukikaa katika mstari, faida ya mwanzo kabisa, ipo shekhe wangu mmoja alikuja hapa, Pengine yeye ni shekhe kunizidi mimi kiilmu, na itakuwa pengine hivyo, lakini kwa upande wa masala ya tiba ni mwanafunzi wangu, nimemsomesha vitu vingi sana vya tiba. Ni imamu katika misikiti mikubwa, sina haja ya kuitaja, lakini yeye mwenyewe hana kiburi ya kujiita mwanafunzi mbele yangu. Huyu kwanza nilimpenda bure kwa sababu anajua malezi ya kutafuta ilmu, la aibu fi masala. Miongoni mwa faida alizozidiriki kutoka kwangu mimi huyu shekhe, alisema faida ya mwanzo, shekhe, hii tiba imenineemesha kabla ya mimi kutafuta riziki kupitia hii tiba. Faida ya mwanzo, familia yangu ikiwa ina shida naishughulikia mwenyewe. Hili kwangu limesovu pesa zangu nyingi. Mimi ilikuwa hata kijihoma tu cha kimafua kidogo hospitali, sina langu jambo. Lakini hivi sasa nafanya hijama, mke wangu kaamka ubavu na muuma, mgongo na muuma, namfanyia cupping sunna, hijama chuku, anaumika. Lakini pia vile vile sisi wenyewe tunajiwekea kinga kwa kufuatilia masiku ya witiri ya kufanya hijama zile. Lakini ukiwachilia mbali ya hivyo, dawa za vifua natengeneza mwenyewe, dawa za tumbo na peki mwenyewe, dawa za kuchua na peki mwenyewe. Na watu pale pale nyumbani kwangu wanakuja, wakija kwa shekhe, shekhe bwana, naona mkono umevilia, naomba dawa ya kuchua. Nampa mtu ananipa japo shilingi 10,000 na mimi napata kuishi. Nasema kwa hiyo sijui ni kushukuru vipi ustadhi. Naambia mimi niombe dua, mimi niombe dua. Kwa hiyo mimi namwambia faida hiyo sio wewe, hata mimi ninayezungumza faida hii kwa kweli nimeipata. Dawa zingine tusiache kuzitumia, zitumiwe dawa zingine za kizungu kwa sababu zipo zinasaidia pia haraka. Lakini mimi kwa nafsi yangu nina muda mrefu sana, na miaka kile kidonge sijatafuna, kwa sababu nami ninavyo vidonge hivi vya kiasili na ninaona vinanisaidia sana kweli kweli. Nilisafiri pahala siku moja, niliposafiri pahala siku moja basi kichwa kikaniuma kweli kweli. Mtu mmoja akaniambia, Sheikh, nikakununulie dawa. Nikamwambia mimi nakunywa dawa zangu tu, sinywi dawa za watu wengine. Akashangaa kwa sababu sikuwa nimezibeba, basi nikasema nikilala kitaacha. Sikunywa zile dawa, sikunywa zile dawa. Si kwamba ni mbaya, asimaanishi hivyo, utajua mwenyewe. Ni kukuonesha tu kwamba ile yakini yangu nimeona nina njia sahihi nami ya kujisaidia. Inshallah nikome hapo na maelezo kwa yule atakayehitajia hizi dawa hizi, namba ndo hizo zinazopita hapo chini, apige tu simu popote pale duniani nitakuletea. Zina hadhari kidogo. Mjamzito mwenye mimba changa haipendezi kutumia hizi dawa. Mjamzito mwenye mimba changa haifai kutumia hizi dawa. Lakini pia vile vile na mtu ambaye mtoto ni mchanga ananyonyesha pia hafai kutumia hizi dawa, kwa sababu kile unachokula kinaenda kwa mtoto. Sasa wewe unapunguza mwili, lakini mtoto hana mwili mkubwa. Kwa hiyo pia So vizuri utasubiri mpaka pale mtoto atakapokuwa amechangamka hanyonyi tena. Wabillahi tawfiq, na kutakieni mafanikio mema. Shukran lakum wa jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.